What's up guys, call me Gift from Basibe TV. There is no one like me cause God is in control. Wapendwa wasikilizaji wa Basibe TV, tunawakaribisha tena kwenye media yetu hapa mkoa wetu wa Cankuzo hapa Burundi. Bila kumsahau manager wetu ambaye anaitwa kwa jina la Romis Network pale Ufaransa, tunawakaribisha tena kwa mara nyingine. Na pia siku ya leo tumewaletea mwimbaji mkubwa sana anaimba nyimbo za gospel. Basi acha tumkaribishe, anaweza akajitambulisha na kujua yeye ni artist gani. Karibu sana brother wangu.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Acha tuseme vile kwa sababu tumesikia kwamba unaimba nyimbo za gospel.
Amena sana, amena sana, amena sana.
Asante sana. Tungelipenda kujua jina lako, unaitwa nani?
Kwa majina mimi naitwa Ushindi Shabani.
Kwa majina unaitwa Ushindi Shabani.
Ndiyo.
Yaani we ni artist, unaimba nyimbo za Injili.
Za Injili. Ndiyo.
Unamwimbia Mungu.
Asante sana kwa kunielewa. Yeah.
Kuna mafaa gani katika kumwimbia Mungu?
Najua mafani wengi sana, ni wengi sana ambao wako upande wa Yesu. Yeah.
Yaani watu ambao wako upande wa Yesu, kuna mafaa mengi sana ya kumwimbia Mungu.
Ndiyo.
Okay, asante sana. Unaimba muziki wa Injili. Unaweza kutuambia una nyimbo ngapi?
Kwa sasa hivi niko na nyimbo 8. Na nyimbo 8 ila tatu ziko YouTube, tatu bado sijaposti.
Hauja post.
Ndio.
Una YouTube account?
YouTube ndio ninayo.
Unaitwa nani?
Ushindi Shabani.
Ushindi Shabani.
Yeah.
Yaani ni kusema kwamba tukiingia on YouTube tukutafuta pale utakupata.
Ndio.
Utakupata kabisa.
Ndio utanipata.
Okay, asante sana. Tunafurahi na tumesikia kwamba unamwimbia Mungu.
Ndio.
Katika kumwimbia Mungu unatarajia kuwa kama nani?
Yeah, mimi bro simuigi mtu, ndo cha kwanza. Natumika kazi sababu niweze kuwaokoa watu. Mungu anifanye, anipatie uwezo wa kuokoa watu. Sifanyi kazi sababu ya kumuiga mtu. No, ndo vile.
Yaani hufanyi muziki kwa sababu ya kumuiga mtu. Okay. Acha nikuulize jambo fulani.
Ona jaribu. Ndio.
Unajua kwenye maisha ya muziki tunajua kwamba kuna changamoto nyingi.
Ndio.
Vipi katika nyimbo ambazo unamwimbia Mungu? Kwa sababu tunajua kwamba waimbaji wengi wanamwimbia Mungu na katika kumwimbia Mungu unakuwa ni star fulani hivi. Huko nje vipi, haupati visukumizi ama changamoto za kuzuia usitumike kazi ya kumwimbia Mungu?
Ya baba, changamoto haziwezi zikakosa. Changamoto ni chakula cha Mkristo. Ya, kama jinsi Biblia inasema majaribu ni chakula cha Mkristo. Ya. Na mimi hiyo ni kawaida, kupata changamoto mkazi ni kawaida. Yeah, ni kazi ya.
Ni kazi, ni kawaida. Okay, katika nyimbo ambazo namwimbia Mungu unaweza kutuambia nyimbo zako, kwa sababu umesema kwenye albamu yako kuna nyimbo 8, tutajie nazo. Karibu.
Wimbo wa kwanza unaitwa Jina Lako Mesia.
Jina lako Mesia,
Wimbo wa pili unaitwa Fungua Mbingu.
Fungua Mbingu,
Wa tatu unaitwa Wazazi Wangu.
Wazazi Wako.
Wimbo wa nne unaitwa Wewe ni Nde.
Okay, acha tuachie pale.
Yeah.
Kuna nyimbo ambayo unasema hii ambayo inakamata nafasi ya tatu, unasema kwamba inaitwa Wazazi Wako.
Ndiye.
Ni kwa sababu gani umependelea kuipatia ile jina la Wazazi Wako?
Yeah. Yeah. Unajua wazazi wana kila sababu ya kusifiwa, na nimejisikia sana kusifia wazazi wangu na kuzitaja sifa za wazazi wangu. Nikajisikia sana kuambia hata wimbo, kuwasifu katika wimbo. Yeah, ndio hivyo.
Yaani kwenye hiyo nyimbo haujamsifu Mungu lakini umesifu wazazi.
Sijamsifu Mungu kwa huo wimbo ya.
Yaani ni nyimbo ambayo unaimbia wazazi wako, jinsi wamekulea na mpaka sasa kiwango ambacho umefikia.
Yeah. Ndio. Yeah, ndio vile baba.
Napata hilo. Acha nikuulize jambo moja.
Ndio.
Kwa hiyo nyimbo ambayo inaitwa Wazazi Wako, tumependelea ile jina ambayo umependa mwenyewe kupatia ile nyimbo.
Yeah.
Ila unaweza ukatuimbia kadogo tukasikia watu wako washabiki wako kule nje wakasikia huko kwenye media ya Basibe TV kabisa umeimba kitu ikatoka vizuri sana. Karibu.
Haina tatizo. Sisi bole na byane bibochi, mbaki bale na bwane bulamu.
Buchunde bwa bwane bulamu inde bule mabo mabo.
Ya, courage, courage. Asante sana. Vipi kwa hiyo maneno ambayo umesema hapo kama buchi bule bule, tuambie inazungumzia nini pale? Sisi wengine hatujasikia kule kwenye
Sisi ebole na byane bibochi inamaanisha kuwa sitaenda mbali na wazazi wangu, sababu wao ndo wana uzima wangu ya uhai.
Uhai.
Mbakibale na bwane bulamu buchunde bwa bwane bulamu. Ya, ndo vile tu, sitaenda mbali na wazazi wangu.
Ah, okay, na wazazi wako. Acha nikuulize kitu.
Ndio.
Umeshaoa?
Hapana.
Haujaoa?
Ndio.
Sasa mbona kwenye Bible kuna sehemu ambapo Biblia inasema kwamba mke atamwacha baba yake na mama yake, pia kijana naye atamwacha baba yake na mama yake na kuambatana na mke wako. Sasa itakuwa namna gani wakati umesema hautaenda mbali na wazazi wako? Sasa hautaambatana na mke wako au namna gani? Ah, Shabani Ushindi.
Unajua kuoa ni kingine kitu na injili ni ingine kitu.
Ah, ni ingine kitu.
Ya, mimi natumika injili ila sijatumika injili kwa hiyo njia ambayo unaizungumzia hapo ya kusema kwamba nioe. Na Yesu hakuoa ila alifanya injili. Yeah.
Okay, tunafurahia sana kazi yako ya muziki, tunaipenda.
Ndio.
Ni kazi nzuri. Na tunaweza tukakuambia kwamba endelea kwenye ile kazi.
Asante sana.
Na katika kazi zako unazozifanya, usiache kushirikisha Basibe TV.
Yeah.
Na Basibe TV ni tuseme ni familia. Ni familia ambayo ina support watu, inasaidia watu kuendelesha kimuziki.
Ndio. Asante sana. Ndio.
Kwa sababu wakati unafika hapo kwenye media yetu, tunakusaidia kwa kuendelesha kazi yako. Na kwa ile nyimbo ambayo umeimba, nyimbo ambayo inaitwa ile ya kwanza umesema inaitwa Jina Lako Mesia.
Jina lako Mesia. Yeah.
Ile nyimbo yako hata mimi nimewahi kuisikia, nimeisikia kabisa, ni nyimbo nzuri.
Asante sana.
Ni nyimbo nzuri kabisa, umeimba vizuri.
Asante.
Kuna mafundisho fulani pale. Ile nyimbo itamsaidia kabisa na inaweza kumsaidia kwenye maisha ya kiroho.
Asante.
Basibe TV nakukaribisha tena hapa kwenye media yetu.
Yeah.
Yeah. Okay, wapendwa wasikilizaji wa Basibe TV, ule alikuwa ni artiste mkubwa sana anaitwa kwa jina la Shabani. Alikuwa hapo kwenye media yetu ya Basibe TV, ametuelezea mambo fulani fulani hapa na nyimbo zake ambazo anazo, na kwa ajili ya kumtukuza Mungu, na hajapendelea kuwa kama mtu fulani, lakini anapenda Mungu amupandishe kiwango awe kama vile waimbaji wengine hapa duniani. Ya, na anasema ya kwamba anapenda kwenye muziki wake Mungu amupe maisha marefu alafu amupatie mwisho mzuri kuliko mwanzo. Ya. Asante sana wapendwa wa Basibe TV, tunawapenda na tunawakaribisha tena. Njoni nyote kuhudhuria kwenye media yetu ya Basibe TV, bila kumsahaulika tena manager wetu ambaye anaitwa kwa jina la Romis Network pale Ufaransa. Pale siwezi nikasahaulika pia kumutakia siku njema mke wangu ambaye anaitwa kwa jina la Bahati. Asante sana, tunawapenda na tunawakaribisha tena. Okay, asante sana Ushindi Shabani.
Yeah.
Basibe TV unaitakia nini?
Basibe TV kwanza naweza nikaishukuru sana, afu naitakia kazi nzuri ya ambayo inatufanyia iendelee kutusaidia kutukuza, kutuinua kimziki.
Asante. Yeah.
Ya, ndo vile tu. Nashukuru sana sana.
Asante sana. Asante. Na sisi tunakupenda na tunakukaribisha sana.
Yeah. Asante sana.
Tunakupenda kabisa.
Asante baba.
Asante sana.
Yeah.
Gabriel.